Hali gani mtazamaji wa Gift Online TV? Ni wakati mwingine tena tumekutana hapa katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha Chai na Maisha, tukiweza kujadili mada nzuri zaidi kwa siku hii ya leo. Mada inasema kwamba je, kumpa mpenzi wako fedha mara kwa mara ni baraka? Moja kwa moja tutaweza kujadili vema kwa siku hii ya leo mada hii hapa. Jina langu ni Tobias Kisima, lakini niko na mwana mpotevu hapa, Esther Mamkwe.
Naam.
Habari za kule ulikotoka?
Habari za huko ni salama. Ya, namshukuru Mungu tena tumeweza kukutana hapa kwenye kipindi chetu pendwa cha Chai na Maisha. Maisha ni haya ambayo tunaishi kila siku, ya nje ya ofisi, ndani ya ofisi, nje ya ofisi, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla, nchi zote kwa ujumla tunaishije? Maisha ni yapi? Chai ni kila mtu anaweza kutumia, ni kinywaji ambacho hakina muda. Ni asubuhi, mchana, jioni unaweza kutumia.
Mchana, jioni, muda wote.
Lakini maisha pia hayana muda. Maisha ni yale yote kuanzia unazaliwa mpaka unakufa, ndo maisha unakuwa umeyatimiza kihivyo.
Sawa, leo ni tarehe 21, tarehe 19 ulikuwa pia hujaweza kufika kwenye kipindi.
Yeah. Okay. Okay.
Ilikuwa ni siku ya wapiga picha duniani. Nikasema tumpe maua ndugu yetu hapa kwa siku ambayo tutakayofuata, siku itakayofuata moja kwa moja tuweze kumpa maua yake, kwa sababu ilikuwa ni siku ya wapiga picha.
Gift. Okay. Sasa maua bila maua sasa yako wapi? Sijakuona hata ukija na kiashiria au tu baada ya kipindi.
Tutampa tumpe tu hongera zake kwa sababu
Ah, nikafikiri baada ya kipindi
pasipo yeye basi sisi tusingeweza kuonekana.
picha usingepata. Unaonekana unapenda picha?
Ni vitu ambavyo ni muhimu.
Okay.
Kwa hiyo pongezi sana kwa director wetu.
Basi ngoja sasa tulifanye liwe la msingi, maana maneno tunajua wanakwambia mkono mtupu haulambwi.
Ndio.
Ile tulifanye la msingi, Jumatatu ya tarehe 1 atapata maua yake.
Ndio. Sawa, Jumatatu ya tarehe 1.
Yeah.
Ukiunganisha na mimi lile jambo langu yanakuwa ni mambo mawili.
Mambo mawili ya.
Sawa, nitafurahi sana.
Sasa sio la kwako, ni la kwake yeye. Wewe unafurahije?
La kwake, sasa si tunakuwepo naye wote.
Ah, unafurahia kwa niaba au unasindikiza furaha yake?
Sasa wewe si ndio umetoa, wewe si umetoa ahadi leo. Na mimi nina ile ya kwangu.
Mimi hiyo ni ya kwake binafsi, sio wewe. Ya kwako ni kwa wote, yako ni ya wote, ila mimi ni yake binafsi.
Ya kwake tu binafsi. Ni ya kwake binafsi.
Sasa wewe nimpige picha? Wewe.
Ni ya kwake binafsi tu.
Ya kwake binafsi.
Sio kwamba tutakaa naye tushirikiane.
Ah, yaani hata tukishirikiana, tunashirikiana kwa jambo lako. Ila ya kwake ni ya kwake binafsi.
Sawa, tusubirie tarehe 1.
Kabisa.
Moja kwa moja turudi kwenye mada ambayo tunajadili vyema kabisa kwa siku hii ya leo.
Okay. Ndio.
Unadhani kumpa mpenzi wako fedha mara kwa mara ni baraka?
Ya, kwa upande wangu naweza kusema ni baraka, lakini ni sio mimi nimpe, ni yeye anipe.
Ndio. Yeye akupe. Kwa nini wewe usimpe?
Ya, mwanaume atoe. Mara tuna kwa hapa hapa nasimamia yeye anipe kwa sababu sentensi inasema kumpa mpenzi wako pesa mara kwa mara.
Hapo hapo kwa hapo hapo, kwa nini wewe usimpe? Kwa nini? Mara kwa mara ndio sio.
Siwezi kumpa mimi pesa mara kwa mara. Ninaweza kumpa lakini sio mara kwa mara. Hiyo mara kwa mara imekaa kwa upande wa mtoto wa kiume.
Sasa wewe unaweza kumpa. Nataka nikae hapo, kwa nini yeye akupe sio wewe umpe? Ndo nataka hapo.
Kumpa nampa, kuna wakati anafika anahitaji kitu, maybe hela imepelea au hana na uwezo wa kutoa, lakini sio mara kwa mara.
Ndio.
Tudili na hilo neno mara kwa mara. Yaani hilo ndo jambo la msingi kwenye hiyo sentence.
Kwamba ndio.
Mara kwa mara. Mtoto wa kike siwezi kukupa mwanaume hela mara kwa mara.
Ni kweli sijakataa.
Yaani itashusha ile heshima yako kama mwanaume.
Lakini mimi naomba kufahamu kwamba ni wapi ambapo panatuthibitishia kwamba wanaume tuweze kutoa hela mara kwa mara.
Mwanaume ni kichwa cha familia, ipo kila mahali.
Sijakataa. Sijakataa, lakini kumbuka ni kichwa cha familia, alafu kina mama bado mnang'ang'ania 50 kwa 50. Hapo hapo.
Tuna hii 50 50, ngoja.
Alafu nasema mwanaume ni kichwa cha familia.
Hii 50 50 imetokea sasa hivi. Si ndio? Miaka ya 90 watu wa tuseme kuanzia 80 90 kurudi nyuma hicho kitu hakikuwepo. Hata baba yako na mama yako hawana hiyo lugha ya 50 kwa 50. Sasa hivi ndio hiyo lugha imeingia.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo tusidili na msemo ya sasa hivi, tudili na maisha halisi yakoje.
Sasa wewe huoni sababu ya wanaume sasa hivi kupambana ndo wanafanya uchumi unakuwa mgumu? Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Okay.
Sasa hivi wakina dada, wakina mama huwa wanapenda hela sana sana sana.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Alafu wanapenda hela hawajishughulishi. Umeona tofauti hapo? Wanapenda hela alafu hawajishughulishi. Alafu
Nini maana ya mimi kuwa wewe kuwa kichwa cha familia kama mimi nitajishughulisha?
mwanaume anapambana yeye kila wakati. Ndio maana watu wanaona maisha magumu.
Okay.
Kwa sababu wanawake hawapambani, wanaume wao wanapambana tu.
Lakini hata kwenye vitabu vya dini, vitabu vya dini vimeandika mwanamume mwana kwa jasho, mwanamke nitazaa kwa uchungu.
Maisha yataacha kuwa magumu. Ndio imeandikwa mwana atatafuta kwa jasho. Ndio. Ndio, sijakataa.
Lengo langu liko pale, nipe mimba nilee nizae kwa uchungu, ulee uteseke.
Mm. Mm.
Msemo mwingine unasema mwanamume nini kwa jasho, kuna neno po nikilikumbuka nitakwambia.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume umeumbiwa mateso ya mwanaume tumeumbwa nahisi ni nyimbo, mwanaume umeumbwa mateso.
Ndio. Mm.
Kwani pale amesema mwanamke?
Mateso, kuhangaika. Mm.
Ya, hajasema mwanamke mateso, no.
Mm.
Mwanamke neno letu linabaki pale pale, tutazaa kwa uchungu.
Ndio. Mm.
Lakini wewe ndo unateseka, unapambana mateso yote ya duniani ya jua, utafute hela kwenye mvua, kwenye jua, ufanye sijui kazi yoyote, ndo pale unasikia unateseka, upo gereji unafanya nini, lakini baadaye unatuma na nini na ya kutolea.
Mm. Ndio. Na kutolea.
Mimi niko nyumbani sijui umetesekaje hapo, kazini umevurugikiwa, umefanyaje, hilo mimi alinihusu, baadaye utanitumia na ya kutolea.
Mm. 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 Kwa hiyo nataka kusema unawaambia wadada wazidi kuwakaba wanaume zao.
No, kwa sasa no, sio kuwakaba. Kwa sasa hivi tukiangalia uchumi pia umepanda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sishauri mwanamke kujiweka tu eti kumtegemea mwanaume.
Mm.
Ndio kuna nafasi yake mwanaume lazima play part yake kwako, kwa mwanamke, lakini pia mwanamke asiwe tegemezi.
Mm. Ndio.
Tegemezi pia inachosha.
Ndio kweli.
Alafu tusiangalie tu tegemezi, kuna siku wewe utakuwa haupo, ataishije? Kama nimezoea tu kujiweka, yani nisubirie nikitaka fulani naomba hela kitu fulani, sijishughulishi.
Mm.
Yani sawa, baadhi ya wanaume wanakwambia mke wangu sitaki afanye kazi, mimi nitadili na kila kitu.
Ndio.
Lakini wewe fikiria kwanza, hutaki afanye kazi, siku ukiwa haupo nani familia itaendeshwaje? Ndo hapo ongezeko la wadada wanaojiuza inaongezeka, ongezeko la watoto wa mtaani wanaongezeka.
Ndio.
Kwa nini?
Mm.
Ulishanitengenezea mimi sijishughulishi, mara pap umezima.
Mm.
Au matukio ni mengi sasa hivi, unaweza ukapata ajali, huwezi kutembea tena, ukavunjika miguu, mikono, ukawa hufanyi tena kazi.
Ndio.
Nitaendeshaje familia? Nitakutunzaje wewe? Maana hata ndugu wanachoka.
Mm, kweli.
Maana utokomea, tuseme kaka yako ana watoto wanne wanasoma, yeye mwenyewe ana madeni kibao, biashara zake haziendi, atakutegemea wewe, bado mke wake, bado familia yake.
Hapana.
Lakini mimi ungekuwa umenijengea misingi ya kujituma, kufanya kazi, sio lazima nikaajiriwe.
Mm. Mm.
Kuna wengine hawataki uajiriwe. Nifungulie hata kabiashara, nifungulie duka nilisimamie.
Mm.
Vitu ni vingi vya kufanya, sio lazima nikaajiriwe.
Ndio.
Maana wengi wanaogopa, oh, kuajiriwa ni mbaya, maana bosi hakutaki, sio wafanyakazi wenzako. No, nifungulie kile kitu ambacho mimi nitakuwa ni msimamizi. Lakini nini kikubwa ni kuingiza kipato. Wewe umepata kipato chako, mimi nimepata, tunaweza tukasaidiana. Sawa, wewe ndo utadili, hata kama ninafanya kazi, still wewe ndo utakuwa nafasi kubwa sana ya kutunza familia. Lakini kuna vile vitu vidogo vidogo, mfano uko nyumbani mchana napika, chumvi imeisha, nitakaa mpaka jioni, pengine umesafiri, sitapika.
Mm. Lazima utapika.
Nitapika kutokana na nini? Na mimi nitakuwa na kipato changu.
Mm.
Lakini ile tu nimekaa nyumbani na kutegemea everything na kutegemea kila kitu, wewe mwenyewe utachoka.
Kweli.
Maana kuna siku haya na kutegemea kila kitu, kuna siku mshahara utapata kwa wakati, familia itaendaje? Hapo tumepanga watoto watakuwa waende shule nini.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa wote tujishughulishe.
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 Ila mwanaume ndo anapaswa kuweza kutoa fedha mara kwa mara.
Hilo ndo la msingi. Yaani hata kama mimi, let's say mimi na wewe
Mm.
ni tuna date, maybe ni mke na mume.
Mm. Ndio.
Wewe unalipwa shilingi milioni 3, mimi nalipwa milioni 5.
Mm. Mm.
Still utawajibika kwa kiasi kikubwa, haijalishi napokea shingapi mshahara wangu.
Mm.
Nafasi yako itabaki pale pale. Yaani hata kama ukiwa unalipwa laki, mimi nalipwa milioni.
Mm. Ndio.
Siwezi kuingilia majukumu yako. Utadili na familia vile vile.
Basi ndo maana maisha yanakuwa magumu basi.
Haiwezi kuwa magumu.
Ndio, sasa haiwezekani mtu anapokea.
Imagine mimi tupo familia, si ndio?
Mm.
Kwanza ilete hata heshima ya mwanaume. Tupo ndani, kila kitu ni mimi mwanamke nafanya.
Mhm.
Wewe inaleta heshima gani? Ndio pale unakuta watu wanasema huyu kakaliwa na mwanamke wake, kaliwa nini? Yaani wewe mwenyewe unakosa sauti.
Unakuwa mtaani huko mambo ni yameinuka kweli kweli tunasema.
Ya, unakosa, yani wewe unakosa sauti kwa sababu gani?
Mm.
Nikiangalia ni mimi nalipa umeme, nalipa kodi, nalipia maji, nanunua chakula ndani, na kuvisha na kufanya kila kitu, watoto nasomesha.
Mm.
Unakuwa na kauli gani ya kunisemesha tena?
Mm. Sawa. Sasa hapo tunabidi tu tukubaliane kwamba moja inaonyesha pia hali ya kujali, baraka kujali nyumbani.
Okay.
Kwa sababu mwanaume unatakiwa uweze kujali familia yako, uhakikishe kwamba familia yako inakaa katika mstari ambao umenyooka, kwa sababu unatakiwa uweze kujali fedha yako.
Yeah. Hilo ndo la msingi. Yeah.
Na ili uweze kuijali familia yako, huwezi ukasema utalala mwezi haupo nyumbani hujaweka hela matumizi useme unaijali.
Yeah, no, hiyo haiwezekani.
Kwa hiyo ni vyema ukikaa na familia yako basi mambo yanakuwa mazuri kwa kuweza kuhakikisha kwamba unatoa fedha kwa mara kwa mara ili uzidi kuendeleza mahusiano na familia kiujumla.
Yeah. Na hiyo ni baraka, yani actually tunavyozungumza ni baraka, ndio ni baraka. Kwa sababu kwanza yule mwanamke unajua wanazungumza, nitalifanyia uchunguzi, lakini ni kweli kwamba yani yale maneno mwanamke anayokutamkia wewe mwanaume, maneno ya baraka, actually huwa yanatimia.
Ndio.
Alafu tunasema mwanamke ana jicho la tatu. Wewe unaweza kuona hicho kikombe hapo kiko juu ya meza, lakini mimi naweza kuona hicho kikombe nisipokisogeza kinaweza kukaanguka.
Kweli.
Kwa hiyo vile unavyompa mwanamke wako pesa ama mke wako ama girlfriend wako, unavyompa pesa zile ni baraka kutokana ni atashukuru. Kuna wengine mpaka unampa hela, yani wenye uelewa sasa, anashukuru Mungu mbariki mume wangu, mbariki mwanaume wangu apate zaidi. Kwa hiyo zile ni baraka. Vipi kama unamnyima, anajua una hela unamnyima, yale manunguniko yanakuwaje? Yanakuwa sio vizuri. Kwa hiyo ananungunika, analalamika.
Yeah, sio vizuri.
Kwa hiyo we mwenyewe kuna baraka unazifungia kutokana na nini? Yale machozi mtu anaulilia juu yako. Una hela ndio, lakini hutunzi familia. Humpi mwanamke wako hela za familia, kuna matumizi binafsi ya mwanamke anatakiwa kufanya, sio tu ya familia yake binafsi kama mwanamke.
Ya kwake binafsi.
Sasa yale manunguniko ni laana pia. Kuna baraka zinashindwa kukufuatia wewe kutokana na nini? Kuna machungu ambayo yanazungumziwa, kuna malalamiko ambayo mtu anakuwa na kinyongo juu yako. Atakuchekia ndio, lakini hujui moyoni anaumiaje.
Na pia inaleta heshima nyumbani. Kuna ile mtu unasikia kwa mwanaume gani ule hana hela, mwanaume suruali tu yupo yupo hana hela hana nini.
Hilo la muhimu. Mwanaume suruali, mambo ni mengi. Yeah.
Kwa hiyo inaleta pia heshima nyumbani, heshima, maneno kama haya yanakuwa hayapo.
Kabisa, unakuwa unaheshimika. Hata tu kwenye familia, sio tu kwa mke na mume, hata tu kwenye familia. Angalia mko familia let's say ya watu 7, 8, hata tu watatu. Alafu ukawa wewe ndo unakuwa kipaumbele, maybe kuna vitu unatakiwa ufanye, kuna mahali pa kurekebisha, wewe tu ndo ukawa unarekebisha, wale wenzako hawatoi pesa zao. Heshima ya familia, wewe ndo unakuwa na heshima kubwa kuliko wale wote. Kwa nini? Wewe ndo una mchango. Kuna mtu wanakuwa, yani mnakuta mko watatu, unashangaa tu kila kitu. Mzazi wako hawezi kufanya kitu bila kumpigia mtu fulani.
Ya, ndio ni kweli.
Wewe uko hapo nyumbani lakini unaweza usishirikishwe. Aliyeko mbali anapigiwa simu, anapewa ratiba nzima. Kwa nini? Ana mchango, anatoa. Wazazi wanaona mbona kama huyu ndo anajali familia. Ndio unakuta mtu familia mko kama sita, lakini aliyefanikiwa aliyetoka kimaisha ni mmoja. Sasa pale ndo mnaanza, huyu ndo unakuta ndugu sasa. Huyu ni Freemason ni nini? No, ni baraka zile ambazo anapata hata kwa wazazi wake. Unajua unaambiwa mzazi wa pili ni, yani Mungu wa pili duniani ni mzazi wako.
Ndio ni kweli.
Kwa hiyo kuna vile vitu ambavyo unafanya, sio eti unajionyesha una hela, no, kuna zile baraka ambazo unazipata. Kuna mtu unampa hela, asante Mungu akubariki. Kwa hiyo kuna na vitu vingine unaambiwa kuna baraka zinatoka nje, sio wewe unazoziomba. Yaani unashangaa kuna njia zako tu zinafunguka, pengine hata sio maombi yako.
Ndio.
Maombi ya wazazi, maombi ya yule ambaye unamsaidia, ana uhitaji, unampa uhitaji. Kwa hiyo baraka zingine sio tu mimi Esther hapa nikae Mungu naomba nipate gari. No, kuna watu nje wanatoa baraka juu yangu. Kwa hiyo milango ya baraka inafunguka kupitia vile vitu ambavyo unasaidia watu, ule mchango ambao unaonyesha kwao, na Mungu naye anakuonyesha baraka kwa namna nyingine.
Kwa hiyo tuseme tu kwamba ni wajibu wa mwanaume kuleta pesa nyumbani.
Exactly.
Tena mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Lakini kumbuka wanaume ndio wanaoacha hela matumizi nyumbani kila siku asubuhi.
Yeah.
Kwa hiyo
Jukumu lako, yani hiyo ni lazima.
ni kama linatendewa haki ili swala ambalo tunalizungumzia kwa kiasi fulani.
Kuna baadhi hawajielewi.
Linatendewa haki ndugu yangu.
No, no. Na
Linatendewa haki.
ukiangalia sasa hivi wanaume mnashindwa ama hamtambui kazi zenu, majukumu yenu kwenye familia, mnapelekea ongezeko la wanawake kuchepuka.
Kuchepuka kwa kipi?
Nahitaji fedha, utoi hela.
Kwamba ni fedha ya mahindi haijatolewa.
Kuna watu hawatunzi familia, wanaamka asubuhi wanaondoka.
Sasa si fedha hana. Sasa jaribu umemuoa mwanamke yupo nyumbani, alafu anaachana na wewe anaenda kudanga kisa pesa.
No. Unategemea nitaishije kama hutoi pesa?
Unajua mimi kitu ambacho mimi huwa najikubaligi sana. Mimi huwa napenda kuridhika na jinsi nilivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo sasa wanawake nao wanatakiwa waridhike jinsi walivyo. Kuna siku tulikuwa tunaongelea hapa.
Alafu ongezeko kubwa, ngoja nikwambie, sio kwamba mimi na ile, sio mara ya kwanza narudia kukwambia, sio kwamba Huna hela. No, fedha unayo.
Unayo afu utoi.
Yeah.
Hapo sawa ni shida, lakini kuna wengine sasa wanatoa, lakini kuna yule mwingine anatoa lakini mwanamke haridhiki na ile pesa anayopata, anafanya ile kama kuiga hivi.
Kwa yule ambaye hana,
Unataka kuishi kama msanii mkubwa,
sasa anafanya kuiga. Wewe mwanzo ulianzaje? Ndio ile mwanzo unaenda kutongoza, unakopa gari la rafiki yako, sijui umeenda kukopa,
unaenda na gari. Sijazungumzia, unakuta ndio anajua gari hauna nini hauna.
ndo nakwambia misingi ya mwanzo. Hamna kitu kibaya kama Tobias, mimi na wewe sasa hivi unitongoze nikakukubalia.
Ndio.
Mwanzo ulikujaje? Maisha yale unakwambia penzi jipya linanoga, unakuta mtu unaongea na simu umekaa hivi miguu juu, penzi jipya linanoga.
Unakuja na range ya kukodi. Unachuma majani yote.
Ulianzaje na mimi pale mwanzo?
Kwa hiyo kwa hiyo nataka sema kuwa huwa wanaume wanaanzaga vibaya.
Let's say tumeanza mwanzo, una kihela chako cha boom, watu wa chuo, hela za boom, una mkopo wako gari, unaazima kwa ndugu yako, kila siku unakuja na gari. Kila siku unanitoa out.
Hapo sasa ni hapo
Alafu mwisho wa siku vile vitu viishe, unategemea nini mimi nifanye?
hapo, lakini tatizo ni la kwake.
Tatizo la nani?
La uzembe wa huyo mwanaume.
Ya, wanaume mmekuwa mkifeki maisha, ndo mnamjengia mwanamke fikra tofauti.
Lakini kuna yule mwingine unakuta kuna yule mwingine unakuta ana kiasi fulani, lakini anachompatia haridhiki nacho tena, hususan wanawake, yani hamridhiki na kitu kinaitwa pesa.
Sasa hiyo pia ni hiyo nayo ni changamoto.
Eh?
Let's say nimeingia na wewe kwenye mahusiano, lakini pia tukubali kuna tamaa pia.
Ndio hicho nachokwambia.
Na alafu mpaka mwanamke atoke nje akuchiti, sidhani tu ni kama mnapendana kweli. Labda kama amekuja sasa kuna mawili.
Ah, pesa ina tamaa ndugu yangu.
Kuna mawili. Nimekuja kwako, nimekupenda, umenipenda, tumependana.
La kwanza?
Hiyo anything can happen na siwezi kuacha. Siwezi kukutoroka, siwezi kukuchiti.
Ndio.
Kwa nini? Misingi ambayo tumeanza nayo hujanibadilishia. Ndio kuna kupata na kukosa.
Ndio.
Yaani hata hao waliokuwepo nazo sasa hivi tunajua ni majina makubwa. Hawakuanza hivyo. Kuna siku walirudi nyumbani na mfuko, kuna siku walirudi mikono iko nyuma. Sasa kingine, hicho ni cha kwanza upendo. Cha pili, ninakuja kwako kwa nini? Ndio kama unasikia sasa hivi mitandaoni, nipo kwenye mahusiano lakini sijui nahusiana na nini. Kwa hiyo kama mimi nimekupenda wewe kwa ajili ya pesa zako, ndo hapo sasa utaona natoka nje naenda kwa watu wengine. Sikukupenda, nilikuja kwako kwa ajili ya pesa zako, kwa ajili ya magari yako, kwa ajili ya biashara zako. Zile biashara zikizima na mimi nimezimika.
Kwa hiyo ni ule upendo wa kinafiki tuseme wanaitaga hivyo.
Yeah.
Upendo ambao hufai, upendo wa kuangalia pesa, fursa.
Tunakuja kwa fursa, yani ni fursa kama vile natafuta kazi.
Fursa.
Ni fursa. Kwa hiyo upendo sasa hivi umegawanyika kwenye makundi. Naweza nikakupenda tu, actually nimekupenda Tobias, na tutadumu, tutakaa, wala hakuna hivyo vitu vitatokea.
Wala uangalie pesa kabisa.
No. Kabisa upendo uko
Ah, sio kwa wanawake.
wapo.
Niulize mimi au ndo ile bado type yangu bado.
Sasa mimi ni mwanamke, type hilo kumbe unalikumbuka. Basi hapo sawa. Kwa hiyo kuna mtu anakupenda, alafu wanawake wa sasa hivi, watoto wa 2000 tunawaita Gen Z, ndo wamekuja kubadilisha mtu anakupendea pesa. Lakini kuna wakati unafika unakuta mtu anapendana mbaya kabisa, alafu hawana hela. Mwanamke anampenda mwanaume vibaya mno, mwanaume hana chochote. Tuna zile ana hela za kula.
Ya, ni kweli. Ni kweli ipo. Hiyo ipo.
Umeona eh? Kwa hiyo kuna yani cha msingi tu ujue mmependeana nini.
So pesa.
Tumependana kwa kweli ndio. Nikikupenda kwa pesa, jua siku ukiwa huna, utalia kama kuliko mtoto mdogo.
Anasema utanali vibaya wewe.
Hivyo sasa. Kwa hiyo mimi nikikupenda Tobias kama Tobias, tutadumu, tutaishi, tutafanya maisha, tutapambana, tutafute, tupate wote hizo pesa.
Yeah.
Lakini mimi nikija kwako kwa ajili ya fursa, ndo kama kazi.
Ndio.
Ukiingia kazini kuna wakati utafukuzwa.
Kwa hiyo una kipi cha kuwashauri sasa wakina dada kama hao? Maana wewe ni mwanamke, kuna wale wadada wanapendaga pesa tu.
Okay, alafu kitu ambacho kwa upande wa kwangu, mimi kama mimi, kitu nachokipenda kwa mwanaume, sitamani mwanaume mwenye hela.
Hem, niambie. Kwa sababu labda unazo.
Zile hela zitanitesa. No, sina.
Ndio hivyo.
Zile hela zitakuja kunitesa.
Zitakutesa je mfano.
Alafu hamna kitu kibaya kama uolewe na mtu ambaye mwenye pesa ambao huna uchungu, haujatafuta naye. Ana uwezo wa kukufanya lolote na ujigusi. Lakini let's say nimekuja kwenye maisha yako, we nothing, hauna chochote. Tukahaso pamoja ukapata vile vitu.
Tupambane tupate.
Kwa hiyo hata wewe kunipiga matukio lazima kuna kitu kitakuuma, utakumbuka.
Lazima utaona hapa huyu hapana, sio kumfanyia hivi.
Sio kumfanyia hivyo. Sasa imagine nimekuja kwako una kila kitu, una miradi, una nini.
Ni kweli.
Huwezi waza, yani unaweza ukamleta hata mwanamke hapo hapo ndani. Kwa nini? Nini cha ajabu ambacho ninacho? Unaweza toka ndanganya ndo mwanamke ambaye tulitafuta naye hizi mali. Nitakuwa natakubisha.
Hakuna cha kubisha hapo.
Na watu wengi wanaoteseka sasa hivi ni wale ambao wanaopenda wanaume matajiri. Na watu wengi wanaochepuka ni wanaume wenye hela.
Ni kweli.
Umeona eh? Kwa hiyo sio tu kwa wanawake, hata kwenu pia mna changamoto.
Hapana, ila
Pesa zako ndo yani unaamini nikiwa na hela nakuwa na mwanamke wote muda wowote.
yani wanaoongoza wanaoongoza, lakini wakina dada wanapenda pesa sana na wanapenda kuchiti.
Sasa ile 50 50 ulioanza nayo mwanzo sasa hivi iko kila mahali. Sio tu kwenye kutoa hela, sio tu kwenye matumizi. Yaani unachiti kushoto, mimi napita kulia, tutakutana tukishamaliza.
Ni hatari hiyo lakini.
Yaani kwa upande sasa hivi katika kuzungumza uhalisia, kwa kipindi hiki cha sasa hivi mahusiano ni changamoto mno.
Sana.
Yaani ni changamoto sana. Yaani kwenye mahusiano ndo pale unasikia mtu anakuambia huyu ni wa kwangu nikiwa naye. Yaani mimi nikiwa na Tobi hapa sasa hivi ndo mtu wangu. Ila ukishatoka tu pale mlangoni mimi ukaniacha ndani, wewe sio wa kwangu tena. Ukirudi tena ndo wa kwangu. Kwa hiyo mahusiano yamekuwa ni sehemu ya changamoto kubwa sana kwenye maisha, na ndo inaleta msongo wa mawazo, watu wanajiua wenyewe kwa wenyewe. Ni nini? Ni mahusiano. Yaani sasa hivi mtu anakwambia pesa haijashika nafasi ya watu kuteseka kama mahusiano. Wewe ulishasikia mtu amejiua kisa hana hela? Lakini unasikia watu wengi tena madaktari wenye vyeo vyao, wenye majina yao. Yaani sio tu Esther Mamkwe, no, kuna jina linaanza alafu ndo unakutana na Esther Mamkwe. Anajiua nini? Mahusiano.
Mahusiano ila sio hela.
Na mmekutana wote watu wazima, mna meno 32, yani hatujazaliwa pamoja. Kwa hiyo mtu yani popote pale hamna mahali umesikia Tobias Kisima kajiua kwa ajili ya na pesa. Lakini Tobias kajiua kwa ajili ya mahusiano.
Utasikia ni mahusiano.
Kamfumania mpenzi wake akajiua. Imagine sasa vitu vya hivyo.
Yeah, ni mahusiano ni kitu ambacho kweli kinatesa sana.
Yeah.
Tunashuhudia wengi sasa hivi sana sana sana.
Kwa hiyo sasa hivi mahusiano ni chachu, yani imekuja kuwa kama vile ndo sumu ya panya.
Ila watu tupendane kwa upendo wa kweli jamani, sio kudanganyana wala kupigwa pesa.
Hilo ndo la msingi. Ushapigwa tukio, mbona hapo umeongea kwa msisimko sana?
Yaani hapo nimeongea kwa msisitizo kwa sababu
Da, pole mwanangu, pole pole pole.
ilishaweza kunikuta.
Pole pole pole. Yaani umeongea kwa hisia, yani umetouch.
Lazima uongee, lazima uguse.
Da.
Wanakwambia umegusa kwenye mshono.
Kwa hapo umeguswa penyewe.
Umegusa kwenye mshono. Tufanye hivyo. Yaani kuna vitu
Basi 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 basi. Ah, basi basi basi.
nikushukuru kwa leo. Nini tena? Kwani tuna la ziada ndugu yangu?
Ah, hamna. Da.
Nini?
Basi sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, hayo ni ya kwake Toby, ameguswa penyewe.
Na hata director anasikitika.
Ameshindwa kuzuia hisia zake. Ah, jamani wadada, embu tupunguze. Matukio tumekuwa ni mengi tunayafanya, lakini pia wanaume mmekuwa mna matukio yao. Kwa hiyo tujaribu kubalance upendo, tupendane kweli. Kama unaona huyu hakufai, move on, tafuta ambaye mnaweza mkaishi kwa upendo. Vifo vimezidi sana, matukio yamezidi sana, msongo wa mawazo, afya ya akili, nini? Tatizo ni mahusiano. Lakini kikubwa tunatakiwa kwanza tuwe na pesa. Pesa ndo kila kitu bwana. Kwa hiyo na nyinyi wenye pesa zenu msitese watu kwa ajili ya mifuko yenu kujaa. Hii ni Gift Online TV, endelea kutufuatilia.